Mwenendo wako, maisha yako lazima yabadilike. Kuvaa kwako, kuwaza kwako, kuongea kwako lazima kubadilike. Na hili Mungu analifanya kila unapotoa nafasi ya ibada. Ndio maana leo usishangae Wakristo wengi wanabaki kuwa legelege. Kwa sababu gani? Unakuwa kanisani na watu ambao hawajabadilika na unawafanya kuwa rafiki zako. Mtu ambaye vikao vyake ni wasengenyaji, yaani uko kwenye kundi wanaosengenya watu mtaani, naye yumo anasengenya akiwa rafiki yako pamoja na Mkristo mwenzio, hata kwambia maneno mazuri, kwa sababu kusengenya ni kama upele kwenye ulimi. Kukiwa na upele kwenye ulimi, wakati wote unataka upitishe meno, yanawasha. Ndivyo alivyo msengenyaji. Wakati wote anatamani aongee watu. Akishindwa kuongea kwenye mambo ya duniani kule, ukimleta kwenye mambo ya Mungu huku, ataanza kuongea kwenye mambo ya kanisani. Na usengenyaji ni tabia na ni pepo mchafu. Kwenye aina 99 za majini kuna kundi la majini ya uongo linaitwa Zainabu. Inaongelea uongo pamoja na uchoyo. Kundi hilo, kundi la majini ya kike, likimuingia hata mwanaume anakuwa muongo, hujawahi kuona. Likimuingia mwanamke ndio kabisa muongo, mnafiki, mbea. Yaani mtu anakuwa muongo mpaka unasema yaani mwanamke sijui alizaliwa tarehe ngapi. Kama ni mwanaume anakuwa muongo mpaka unajiuliza yaani huyu mtu jamani. Hataki aone kitu kwa sababu uongo. Nikueleze maana ya uongo. Uongo sio kwamba hujui. Inawezekana unachotaka kukiongopa ni kweli kipo. Yaani uongo ni kusema jambo ambalo halikuhusu. Ndio maana ya uongo. Ijapokuwa uongo pia ni kuongea jambo ambalo sio la kweli. Kwa ina maana mbili. Kuna kuongea habari za mtu ambazo hazikuhusu, huo ni uongo, na kuongea habari ambazo za mtu lakini hazina ukweli, ila unaziongea kana kwamba zina ukweli, huo nao ni uongo. Kwa hiyo hao waongo wote wawili Mungu anasema atawatupa katika ziwa la moto na kiberiti. Waongo wote hao, yaani mtu anayetengeneza taarifa ambazo hazipo, huyo ni uongo, na ambaye ameona jambo ila alimuhusu, ila anakereketwa, yaani nikamwambia na fulani alijue, yaani nimwambie nimemuona mtu fulani, yaani huo nao ni uongo. Kwa mtu ambaye ana akili timamu zinazomtosha, jambo ambalo alikuhusu huwezi kulisema, sio la kwako, halijakugusa, halikuhusu. Yaani huyo mtu alifanye asilifanye, halileti hata mia nyumbani mwako, unalibeba la nini? Ule muda unaopoteza kulisema, nimemwona fulani yuko hivi, yuko vile, hivi anaenda kule, anafanya hiki na nini, huo muda ungeutumia kuomba, itakusaidia mno. Una mengi ambayo Mungu anahitaji kujua kuhusu wewe. Kuna mengi Mungu anahitaji kusaidia wewe. Mbona ya kwako yaseme hata mbele za Mungu?